Nina maisha yangu, nina kwangu, lakini bado sijaoa, nategemea nitaoa inshallah. Yote hii ni kwa hisani kubwa za mzee wangu Nasoro Makao. Makofi kwake tafadhali. Naamini kwa kujitoa kwenu kama vile ambavyo wameweza kujitoa wakina Aisha Maguno na kundi lake, wengi tunaweza kupata fursa kupitia yeye kwenye kampuni yake Five Brothers. Karibu sana mheshimiwa.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa hapa tukiwa katika afya njema na umoja huu. Lakini niweze kumshukuru wana kikundi cha Empire kwa kuweza kuja na kuniomba niwe nanyi usiku wa leo katika kusherehekea siku yenu hii muhimu ya kuzindua kundi lenu, lakini vile vile na kuzindua filamu hii. Kwa majina kama ilivyotambulishwa, naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment, lakini vile vile ni makamu wa rais wa Shirikisho la Ngumi Tanzania. Kwanza niwapongeze kwa maamuzi haya ya kuweza kufanya uzinduzi huu katika viwanja vya wazi. Kama tunavyojua au tunavyoona, filamu nyingi ambazo zimezinduliwa hasa hivi karibuni, filamu kubwa zimeweza kuzinduliwa katika viwanja vya Majestic Cinema. Ni kweli si kweli? Lakini nyinyi mkaona iko haja ya kuweza kuzindua filamu hii katika viwanja vya wazi na katika tukio la bure kabisa ambalo lisiwe na kiingilio hata shilingi 100. Huu ni ujasiri, kwa sababu tunajua kila kitu tunachokiona hapa ni gharama. Gharama kubwa zimeweza kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli ili iende. Lakini Five Brothers Entertainment imekuwa ni moja ya wadhamini wa kufanikisha shughuli hii. Kama msemaji alivyosema, kitu cha kwanza tunajua huwezi kufanya shughuli kama huna jukwaa ama stage. Thamani imetajwa, lakini huwezi kufanya shughuli kama huna mziki, lakini huwezi kufanya shughuli kama huna projector. Ni kweli au si kweli?
Nashanga.
Lakini huwezi kufanya shughuli hii kama huna vikalio kwa maana ya viti na kadhalika. Huwezi kufanya shughuli hii kama hujafuata taratibu kwa maana ya vibali na taratibu nyingine zozote. Niwashukuru na niwapongeze. Tunajua wana sisi entertainment au watu wa burudani, tunapokuja kwenye shughuli kama hizi, watu hawafuati maneno, watu hawafuati kuongea maneno mengi. Wanachokifuata ni kile ambacho wana Empire wamewaita watu ili waje wakione. Kitu kilichotuleta hapa zaidi, cha kwanza ni burudani. Mimi ni bwana burudani, natamani kuona burudani za kutosha. Lakini cha pili ni uzinduzi wa filamu. Watu wana hamu ya kuona ni filamu gani ambayo kikundi hiki cha Empire kimeweza kujikusanya na kuweza kufanya kile ambacho wameweza kujifanya. Lakini tukio la tatu ni kuweza kuona burudani, kwa sababu usiku wa leo inaweza ikawa ni usiku wa burudani kwa watu kuacha kufanya shughuli zao na kuja kuona nini kimefanywa. Lakini kitu cha nne, tumeona msoma risala amesema kwamba tuna changamoto mbili tatu, lakini kama tunavyojua kwamba changamoto zote hizo ili tuweze kufikia malengo ni lazima ziweze kutatulika. Ni kweli si kweli? Five Brothers Entertainment ilianza miaka karibia 20 iliyopita, lakini mpaka kufika hapa bila kupata nguvu za wahisani isingeweza kufika maeneo haya. Five Brothers Entertainment baada ya kupokea barua rasmi ya maombi ya uzinduzi huu ilijitoa kwa 80% ya kufanikisha shughuli hii. Lakini niseme au kujibu risala ile kwamba changamoto kubwa ni vifaa vya kufanyia production. Five Brothers Entertainment ina kitengo ambacho kazi yake ni sehemu ya production tu. Pindi mtakapofanya filamu yenu ya pili, mtakuja ofisini, tutakaa na kikosi cha production na kuona ni sehemu gani ambapo mtataka swala la production sisi tutaweza kulitekeleza katika kufanikisha filamu yenu inayofuata. La pili, Five Brothers Entertainment tutakaa kwa pamoja kuweza kuona ni jinsi gani ya kutatua changamoto, kwa maana ya kutafuta wafadhili. Wafadhili wale wataweza kuwasaidia katika matukio yenu, lakini kuwasaidia katika mchakato wenu ambao mnahisi unaweza ukawa ni sehemu ya kutatua matatizo yenu. Baada ya kusema hayo, niseme tuendelee na ratiba, lakini nimedokezwa au nimeambiwa kama kutakuwa na swala la harambee. Harambee hii ni harambee ya kuona ni jinsi gani ya kuweza kuendelea kutatua zile changamoto, lakini kwa sababu kama tunavyojua kwamba tukio hili lingekuwa na uwezo wa kupelekwa katika sehemu kama vile Majestic Cinema, lakini vijana hawa wakaona tukio hili walilete hapa hapa nyumbani ili wana wa Makorora waweze kuona nini ambacho wameweza kufanya. Ombi langu tuweze kuwaunga mkono kwa namna moja au nyingine, kwa kadri walivyoweza kujipanga. Inawezekana ukatoa shilingi 100 ikawa ni chachu, ikawa ni moja ya kuchangia kile ambacho vijana wetu hawa wanakwenda kuvifanya. Kama tunavyojua, sanaa imekuwa ajira. Vijana wengi wameweza kujikomboa. Sasa hivi tunalalamikia swala la ajira limekuwa kwamba ni tatizo, lakini vijana hawa kama wameweza kujitoa kwa kuweza kujiajiri wenyewe, iko haja ya kuweza kuwaunga mkono. Binafsi yangu, mbali na vitu vyote ambavyo tutakuja kukaa na kuweza kujadiliana nini tufanye, ningeomba tuweze kuwaunga mkono kwa kina, lakini baada ya mchakato mzima na mimi nitamaliza kwa kutoa mchango wangu kwenye kufanikisha shughuli hii. Asante.
Okay, safi kabisa kwa maneno matakatifu kutoka kwa mgeni rasmi. Naona sasa wasanii wa Makorora Empire wanataka kupokea. Kwa mgeni rasmi na kuruhusu kapumzike taratibu. Wasanii wa Empire tuanzie tu kusindikiza mgeni rasmi. Asante sana. Okay, safi sana DJ, asante sana DJ. Okay, nitambue tu uwepo wa wadau mbalimbali waliokuwepo hapa. Nikizungumzia Majicho Sanaa Group wako hapa, lakini nikizungumzia pia chama cha waigizaji mkoa wa Tanga wako hapa.